Leo tumekuja hapa na tumeweza kutembelea baadhi ya maeneo. Changamoto ni kubwa. Tutaona tumepita katika miundombinu ya shule. Kwa mfano hapa utaona tuna shule za msingi 32 zimeweza kuharibiwa na kimbunga hicho, lakini kuna shule za sekondari 4, tuna nyumba za askari jeshi la polisi, nyumba za askari jeshi la magereza na hata sel nyingine zimepata athari. Tumeona pale hospitali tumepata changamoto pia, emergency yetu EMD imepata shida kwa sababu kimbunga kile Mafia kimepita sehemu nyingine katikati kabisa ya mji wetu wa Kilindoni. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Kuna nyumba nyingi nyingine ambazo zimeezuliwa mapaa, kuna nyumba za wananchi ambazo zimeangukiwa na miti ya minazi, kuna maeneo ya mashamba yamepata athari kubwa. Watu wetu wana changamoto ya kuweza kujikimu kwa upande wa chakula. Sasa mimi niwashukuru sana kwanza wakazi wa wilaya hii kwa sababu wameweza kuwahifadhi ndugu zao. Hatuna watu walio katika makambi, wale wote ambao wamepata changamoto wamehifadhiwa na ndugu zao. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ameendelea kutoa msaada kwa watu ambao wamepata changamoto ya athari ya mafuriko. Lakini pia sasa tunafanya jitihada ya haraka kama serikali kuweza kuleta msaada hapa kwa wenzetu wa kisiwa hiki cha Mafia. Jambo kubwa, tuendelee kuchukua tahadhari. Tunaona barabara zimeharibika, nguzo za umeme karibu 210 hivi zimeanguka, na juzi kisiwa chote kilikuwa hakina umeme. Tunafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba tunarudisha umeme maeneo yote. Umeme sasa unapatikana kwa baadhi ya maeneo tu, lakini maeneo mengi hayana umeme. Kwa hiyo tuendelee kuwashauri na kuwaomba wananchi waendelee kusikiliza na kuzingatia maelekezo ya serikali, kwa sababu kuna yaliyojitokeza. Tulitoa tahadhari kwa wananchi kutoingia baharini, lakini kuna wengine waliingia na vyombo. Tumeona ushahidi upo kabisa, wameelezwa, lakini baadaye wamevaa vifaa vya kujiokolea life jackets, wameenda baharini na wamepata changamoto. Sasa tuombe wananchi kwamba wazingatie maelekezo ya serikali.